Saratani ni moja ya magonjwa yanayoua watu wengi kimya kimya duniani. Katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania, watu wengi hugundulika wakiwa tayari katika hatua za mwisho za ugonjwa huu. Hii ni kwa sababu dalili za mwanzo za saratani mara nyingi hufanana na hali za kawaida ambazo watu huzipuuza. Kwa kupata elimu ya mapema, tunaweza kuokoa maisha ya wengi. Katika mada hii, tutaangalia kwa kina dalili 10 za saratani ambazo wengi huzichukulia kawaida, lakini ni muhimu sana kuzijua na kuchukua hatua mapema. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Dalili ya kwanza: uvimbe usioisha au kukua kwa haraka. Uvimbe wowote unaojitokeza mwilini, kwenye titi, shingo, korodani, kwapa au sehemu nyingine na haupotei kwa muda mrefu, unaweza kuwa dalili ya saratani. Saratani nyingi huanza kwa uvimbe mdogo usio na maumivu. Mfano, saratani ya matiti, tezi dume au lymphoma. Dalili ya pili, kupungua uzito kwa haraka bila kufanya diet. Kupungua uzito ghafla pasipo kubadili lishe, mazoezi au mtindo wa maisha kunaweza kuwa ishara ya saratani ya uvimbe, kongosho au mapafu ya ini. Dalili ya tatu, kubadilika ngozi. Saratani ya ngozi mara nyingi huanza kwa mabadiliko katika rangi, umbo au ukubwa wa alama za zamani. Moles zinaweza kuwa kwa haraka, zinachubuka au kutokwa na damu. Ni dalili hatari ya kansa, mfano kansa ya ngozi ya aina ya melanoma. Dalili ya nne, vidonda vinavyokataa kupona, yaani vidonda visivyopona kwa haraka. Kidonda chochote kinachodumu kwa zaidi ya wiki 2 bila kupona, hasa kwenye mdomo, ngozi au sehemu za siri, kinaweza kuwa dalili ya saratani. Dalili ya tano, kubadilika kwa utaratibu wa haja kubwa au ndogo. Kupata haja ngumu au kuhara kila mara, damu kwenye kinyesi au mabadiliko ya ghafla kwenye mfumo wa choo unaweza kuashiria saratani ya utumbo mpana. Dalili ya sita, damu isiyo ya kawaida. Kutoka na damu ya ajabu kama damu ya mkojo, mate puani au sehemu za siri bila kuhusiana na hedhi kunaweza kuwa ishara ya saratani. Dalili ya saba, maumivu yasiyo na maelezo yasiyoisha. Maumivu ya mwili ambayo hayaeleweki sababu na yanakuwepo kwa muda mrefu, hasa mgongoni, tumboni, kichwani au kwenye mifupa, yanaweza kuonyesha dalili ya saratani. 8. Kukohoa sana au kubadilika kwa sauti. Kikohozi kisichoisha au sauti kuwa nzito kwa muda mrefu, hasa kwa watu wasiovuta sigara, ni ishara ya kuzingatiwa, kwani huweza kuashiria saratani. 9. Kuhisi uchovu mkali usioelezeka. Uchovu kupitiliza usioisha hata baada ya kulala vya kutosha unaweza kuwa dalili ya saratani ya damu, leukemia, ini au figo. Dalili ya 10, kuvimba kwa tezi au maeneo ya mwili. Kuvimba kwa tezi yani lymph nodes, hasa shingoni, kwapani au maeneo ya korodani bila maumivu, huashiria kuwa mwili unapambana na hali isiyo ya kawaida. Watu wengi hufikiria saratani huja kwa ghafla, lakini ukweli ni kwamba mwili huonyesha dalili mapema kabisa, ila shida ni kwamba hatujui namna ya kuzitambua, tunachelewa kugundua, ndicho kinachoua wengi. Ikiwa dalili yoyote kati ya hizi imekuwepo kwa zaidi ya wiki 2 au inazidi kuongezeka, ni muhimu sana Daktari kwa uchunguzi zaidi. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.